وأعوذ بالله من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال عز من قائل: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyid Abdul Qadir al-Jailani ni katika Ahli al-Bait, ni katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi sote tuliokusanyika hapa ni wapenzi wa Ahlul Bait. Na hii ni nukta muhimu sana inayotukusanya sisi sote. Sayyid Abdul Qadir kwa upande wa baba na mama wote wanamrejesha kwa Bwana Mtume,
Asaliwe Mtume.
kwa al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein. Katika babu zake Sayyid Abdul Qadir ni al-Imamu al-Jawad. Al-Imamu al-Jawad ni imamu wa tisa
Salia Mtume.
wa Ithna Asharia, ambaye ni babu yake Sayyid Abdul Qadir. Na katika mambo ambayo yanatukutanisha sisi sote na ambayo Mtume ametufunza akasema tuwafundishe watoto wetu, alimu auladakum khisalin thalatha khisalin. Katika khisali hizo tatu, kwanza ni kumpenda yeye, pili ni kupenda watu wake wa nyumbani. Ni moja katika mafunzo muhimu sana katika Uislamu. Mimi binafsi niliyesimama hapa nina sababu zote za kupenda at-tasawuf, za kupenda haraka za Qadiria, kwa sababu hata katika historia yetu sisi kwa wazee wetu tukiwauliza, wanasema kwamba hao babu zetu wa kwanza ambao waliingia katika Uislamu walipitia haraka hizi.
Ndizo zilizowafanya waingie katika Uislamu. Kwa hivyo tuko mahala ambapo ndio asli hata ya Uislamu wetu wengine sisi.
Salia Mtume.
Na katika mafunzo ambayo alifundisha Sayyidi huyu mtukufu, manake alikuwa ni alimu mkubwa, alikuwa ni mwanachuoni, hata wale wanaoitwa ni Sheikhul Islam wanaotetewa na wengine wanakiri juu ya ilmu yake. Alikuwa na ilmu kubwa, lakini alikuwa ni mcha Mungu, mnyenyekevu wa hali ya juu.
Salia Mtume.
Hakujua kusema uongo. Katika udogo wake aliahidi kwamba hatosema kamwe uongo. Katika visa vinavyosimuliwa vya Sayyidi huyu mtukufu kwamba wakati fulani akiwa safarini, kisha msafara wao ukavamiwa, wakaanza kuporwa vitu vyao. Yeye alikuwa na dinari kadhaa amezificha mahala. Katika kupekua watu na kuwapora watu, walimpekua hawakuona chochote. Wale waporaji, kiongozi wao akamwambia, wewe una chochote wewe? Akasema ninacho. Kiko wapi? Nini? Akasema nina dinari kadhaa. Ziko wapi? Akazitoa pale alipozificha. Mabwana wakashangazwa, akamwambia wewe ni mzima? Sayyid akawajibu akawaambia kwamba mimi tangu ngikulia niliweka ahadi kwamba sitosema uongo. Mabwana wale wakazirudisha zile amana kwake na wakarudisha mizigo yote waliopora kutokana na akhlaqi hizo za Sayyid Abdul Qadir. Kwa hivyo ni mtu aliyekuwa na elimu kubwa, na mimi binafsi nimezoea kupanda panda mimbar kidogo kuzungumza, huwa najifunza mambo mengi katika elimu yake, maratibu mbalimbali na darajati za nafsi alizoziweka, na ulama wengi wanajifunza kupitia kwake, kwa sababu ni mtu ambaye alilenga sana katika kulea katika maadili. Yani kuwa na ilmu kubwa hakuna maana madhali huna maadili. Kwa alilenga sana katika kulea, lakini kuilea nafsi. Na hili ni tatizo la ulimwengu leo hii, kwamba ulimwengu umekwenda mbio sana katika kutengeneza mada, katika kujenga mambo ambayo hayana uhusiano na mambo ya kiroho, hayana uhusiano na kuitengeneza na kuilea nafsi. Nimezoea kusema mara nyingi kwamba ulimwengu umelenga sana katika kuhakikisha unazalisha bidhaa bora, bidhaa bora. Na ndio kila nchi ina shirika la viwango la kuhakikisha kwamba bidhaa zinazozalishwa ni bidhaa bora. Lakini ulimwengu haujafikiria juu ya kuzalisha binadamu bora. Kwa hivyo binadamu tunaoishi nao, hata wale wanaoitwa kuwa wameendelea, ni washenzi tu, kwa sababu kama mtu anaweza kwenda haja barabarani kisha akavaa suruali yake akaondoka hivyo hivyo, anaweza kwenda msalani kisha asitumie maji, anaweza kurusha bomu akaua mamilioni ya watu wakati mmoja. Huyu si binadamu, hata kama ameitwa kuwa ameendelea. Ulimwengu una tatizo la kuwa hakuna binadamu walioendelea. Tumeendelea katika vitu tu, lakini katika ubinadamu, utu, hatujaendelea. Katika daraja alizoziweka za nafsi Abdul Qadir al-Jilani Sayyid huyu, ni zile daraja saba zinazofahamika kuanzia an-nafsu al-ammaratu bisui, kwamba binadamu ili akue awe afikie katika nafsi ambayo ni al-kamila, iliyokamilika, lazima apite katika darajati hizi, ajilee kutoka katika nafsi yenye kuamrisha maovu, Nabii Yusuf anasema wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisui, kwamba kuna nafsi hii ambayo ina tabia ya kuamrisha maovu. Namna gani utatoka pale uende katika nafsi ya pili, kisha utoke pale uende katika nafsi ya tatu, kisha utoke pale ya nne, ya tano, mpaka ufikie katika daraja ya saba alkamila. Na zote ni kwa mujibu wa Qur'an. Kuna nafsi inaitwa radhiya, kuna nafsi inaitwa mardhiya, kuna nafsi inaitwa mutmainna, kuna nafsi inaitwa allawama. Sasa haya mafunzo ya Sayyid huyu lengo lake ni nini? Kukufanya uwe binadamu na utu, uwe tajiri wa nafsi, nafsi mardhiya, imeridhika. Mtu ambaye hajaridhika hana amani, akiona cha mtu halali anataka kuiga awe kama fulani. Akipata mke mrembo mashaallah, baada ya muda anamuona siye, anataka mwingine. Akipata gari mashaallah nzuri, kesho akiona kuna model nyingine imetoka, anaiona sio ile, anataka nyingine. Haishi kwa amani katika nafsi yake kwa sababu hajaridhika. Kwa hivyo Sayyid Abdul Qadir ni madrasa, ni shule ambayo inapaswa kuwa iendelee katika kumlea binadamu kupanda daraja hata daraja katika kuilea nafsi. Nafsi ndiyo tatizo, na ndio maana Qur'ani ikasema inna Allaha la yughayyiru ma biqawm, Mungu habadilishi mambo ya watu, hawezi kuyabadilisha hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wale wafanye jitihada za kubadilisha yaliyokuwa katika mioyo yao. Kwa hiyo mahali pa kuanza mabadiliko wapi? Ndani, kisha baadaye yataonekana nje. Ukimwona mzee wetu saa zote anatabasamu, anacheka, anafanya maskhara, ni kwamba ndani mko safi.
Mzalie Mtume.
Ukimwona mtu ananuna tu, amechukia saa zote, si mchangamfu, hana marafiki, ujue ndani kwenye nafsi mko chafu. Raha ya maisha ni kuishinda nafsi. Hapa watu wanaweza kukesha, wakitoka hapa masha Allah, kuna wazungu wenyewe wanaita energy, kuna nguvu inayozalika hapa kwa kutaja Mwenyezi Mungu. Hizo ni istilahi tu mbalimbali zinaweza kutumika, kwa sababu katika mafunzo ya Sayyid Abdul Qadri ni masala ya dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu, kutaja majina ya Mwenyezi Mungu, kwamba hii inakunyanyua daraja. Walimwengu wa sasa hivi wana mbinu nyingine nyingi, wana meditation, wanasema wenyewe kukaa mahala ukakimya, ukazuia pumzi zako nini, lakini sisi tuna nini? Kuna kukaa faragha ukazungumza na Mungu. Ile faragha ya wewe kukaa na Mungu mkazungumza naye, ukimaliza unajisikiaje raha? Unajisikia kiasi gani utulivu? Na ndio tukisoma sisi hata katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, mpaka mwisho, salamun hiya hatta matla'il fajr. Vipi panakuwa na amani mpaka mapambazuko ya alfajiri, kupambazuka alfajiri. Maana ya amani hiyo ni nini? Ni kwamba hakuna mtu anavamiwa siku hiyo, hakuna ujambazi, hakuna mauaji. Kwa maana yake ni nini? Kwamba katika Lailatul Qadr panakuwa na salama na amani mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Lakini ukiisikiliza taarifa ya habari asubuhi utasikia kuna jambazi kaingia mahala, Syria kuna vita, sijui mahali fulani kuna mabomu, sijui. Sasa hii amani gani hii na Lailatul Qadr imepita? Maksudio si kwamba hakuna vita, hakuna mauaji. La, ni kwamba yule aliyekesha usiku wenye cheo akawa na mawasiliano ya karibu sana na Mungu usiku ule, ataishi kwa amani hata matlai alfajr, amani ya nafsi ya ndani, utulivu wa hali ya juu, mpaka alfajiri ikifika, yeye ni katika hali ya burudani na utulivu.
Kama ambavyo hapa watu wanaweza kukaa bila kuchoka, ghafla alfajiri imeingia, kwa sababu wanasema tuna produce energy fulani ambayo ni positive, nzuri. Hapa pana nguvu fulani, Kiislamu tunaita ni baraka. Kuna baraka fulani imetawala kwa kutaja Mungu, inakufanya uhisi utulivu. Lau kama si kuwa tumealikwa mahali pengine, nikimwambia kijana tumekuja naye, mimi natamani kuwepo hapa mpaka alfajiri, kwa namna ninavyohisi. Na si mara ya kwanza kuhudhuria mzee, tunahudhuria katika majlisi zake nyingi. Kuna namna fulani, kuna hali fulani unaihisi ndani kiroho, kuna utamu. Mtume ameita ni halawatul imani, kuna ladha fulani ya imani unaipata. Kwa hivyo Abdul Qadir al-Jailani Sayyid, lengo lake kubwa lilikuwa ni kulea nafsi, mtu abadilike taratibu, kwa sababu unaweza ukawa na maarifa makubwa lakini nafsi yako ni chafu. Inawezekana kabisa. Na katika mambo yanayotukusanya sisi tuliokusanyika hapa ni kutawassul kwa mawalii wa Mwenyezi Mungu.
Salie Mtume.
Sisi Waislamu tunaamini kuna watu ni mawalii, vipenzi vya Mwenyezi Mungu, tunawataja, tunatawassul. Na utaweza kuambiwa na baadhi kwamba kwa nini moja kwa moja tusimuombe Mwenyezi Mungu? Naam, pia moja kwa moja tunamuomba, na sisi pia hatuwaombe mawalii, tunatawassul kwa mawalii, na wala si shirki. Aya za Qur'ani zipo, zimejaa ndani ya Qur'ani, hatuna haja ya kuzisoma. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ana mambo mengi angeweza kuyafanya moja kwa moja, hata yeye mwenyewe hafanyi moja kwa moja. Jamani, Mungu si anatupa riziki? Kuna anayeshushiwa riziki kama mvua? Kwa nini riziki lazima tuipate kwa binadamu mwingine na ni riziki ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini anayechukua roho ni malaika na Mungu yupo? Anayegawa riziki ni malaika na Mungu yupo. Na popote ambapo pana baraka, maanake malaika wameshuka. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha, wanaleta baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunaamini kuhusu baraka, kuna nyakati zina baraka, kuna maeneo yana baraka. Ndio imani ya Kiislamu. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kwa hivyo haya ni maeneo matukufu yana baraka. Kwa hiyo kuna maeneo yana baraka, Al-Kaaba kuna baraka, kwenye kabri la Mtume kuna baraka, msikitini kuna baraka. Na ndio maana kuswali msikitini ni bora zaidi kuliko nyumbani, sababu kuna baraka nyingi. Kuswali katika Baitillahi al-Haram kuna baraka zaidi, sio? Alafu kuna nyakati zina baraka, kuna nyakati zina baraka. Lailatul Qadri, usiku wenye cheo ni wakati, sio mahala, sio? Shahru Ramadhani ni wakati, sio mahala, sio? Na unapofunga Ramadhani si sawa sawa na kufunga nje ya Ramadhani, kwa sababu ndani ya Ramadhani kuna baraka. Kwa hiyo imani ya kwamba kuna baraka katika Uislamu ni imani ya Kiislamu, imani sahihi. Na kama kuna baraka, kuna kutabaruk, yani kupata baraka. Kwa hiyo mtu akija akaubusu mkono wa shekhe, akabusu Qur'ani, akabusu Al-Kaaba, vyote hivi vinampa baraka. Na hii ndio imani yetu, na haya ndio maeneo ambayo tunakutana sisi, tunakubaliana. Kwa hiyo tunatawassul kwa watu watukufu, lakini vile vile tunatafuta baraka kwao. Na hata mkikusanyika mahala kama hapa, mkamtaja Mwenyezi Mungu, mkamsalia Mtume sana, pakaliwa chakula mathalan au maji watu wakanywa au chochote kama walivyokula watu pipi tu, lakini zimetolewa katika eneo ambalo kuna shughuli ya namna hii, vyote vile vina baraka vile vile, vyote vina baraka. Kwa hivyo Kama hii ni nafasi ya kuchuma, kuchukua katika baraka ambazo zitaongeza katika mizania yetu siku ya Kiyama. Waislamu leo hii wako katika makundi mengi, lakini Muislamu mcha Mungu wala hayamkeri. Kila mmoja na rafiki yake, anakunjua kifua chake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tuko katika masiku ambayo amezaliwa Mtume, alikuwa na kifua kipana. Mungu anamuuliza, alam nashrah laka sadrak? Tena kwa utukufu wake na daraja yake, yeye anaulizwa na Mungu, alam nashrah laka sadrak? Na sote tunafahamu lam, yani hatuku, muda uliopita, sio? Lakini Nabii Musa mpaka amesema rabbi shrah li sadri, mpaka ameomba dua kwamba Mungu amkunjulie kifua chake. Lakini huyu amekunjuliwa bila kuomba na Mungu akathibitisha hilo. Wa rafa'na laka, utajo wako kila akitajwa, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Sasa na wewe lazima umwige Mtume, wewe na kifua kikunjufu cha kupokea kila mtu, hata kama si Muislamu, binadamu. Utasikia mengi, hawa wana hivi, hawa wana hivi, wana. Ukitaka kuwajua watu, ungana nao, kuwa nao karibu. Hawa sijui wanakohoa, hawa yani lugha za kebei, hawa wanatukana maswahaba. Na wathibitisheni, sisi wafuasi wa Ahlul Bait, si mila wala si mafunzo yetu kutukana sahaba. Lakini sifa ya kutukana ni sifa ya mtu binafsi, akiwemo ndani ya madhhabi ya Ithna Ashar, akiwa katika Qadiria, akiwa katika sijui Shadhilia, sijui akiwa katika Shafiia, sijui Ahmadia. Kutukana ni tabia, si madhhabu, ni tabia. Na Qur'an imetuambia tusitukane miungu ya wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukifanya hivyo fayasubu Allah adwan bighairi ilm, na wao watamtukana Mungu kwa uadui pasina ilmu. Tumekatazwa kuwatukana hata wasiomwamini Mwenyezi Mungu, na miungu yao tumekatazwa kuitukana. Lakini baina yetu kuna watu ambao hawatizami ila kasoro. Mimi nikija hapa natakiwa nione yale mazuri na niyachukue niondoke nayo. Tabia ya kudodosa kutafuta kasoro si tabia ya mu'min. Na hata wenyewe Waarabu wakasema sharrul wara man bi'aibin nasi mushtaghilun mithlu dhubabi yurai mawdhi'a al-ilabi. Mtu muovu kabisa, sharrul bariya, sharrul wara man bi'aibin nasi mushtaghilun, ni yule mtu ambaye anashughulishwa sana na kasoro za watu. Fika, umesikia? Umesikia mpya hiyo imetoka? Umesikia habari za fulani? Yeye shughuli yake ni kusikiliza tu zile kasoro na kuzieneza. Mithlu dhubabi ni mfano wa nini? Nzi. Yurai mawdhi'a al-ilabi, yeye anatizama sehemu zenye kasoro tu, akidonda ambacho kinatoa harufu ndo anakwenda pale, kinyesi ndo anakwenda pale. Huwezi ukamkuta mahala ambapo kuna harufu nzuri akaenda kutua, anaenda kutafuta harufu mbaya ndio akatue. Sasa sisi tusiwe nzi, sisi Waislamu tuwe kama nyuki, anakwenda kutua kwenye maua yenye harufu nzuri, anachanganya aina mbalimbali za maua, eh? Huwezi ukamkuta nyuki kwenye kinyesi. Kwa hivyo kama kila Muislamu akiwa kwa mwenzake namna ile, hakuna tatizo baina ya Waislamu, tutaishi vizuri sana. Mimi nikiingia hapa najiamini fika kwamba mimi ni Qadiria, Kwa sababu adhkari zote ni adhkari nzuri, nazipenda, natamani kushiriki. Na kesho utakwenda kwa Ithna Ashari utaona mambo mazuri, utatamani. Tu tunaokota kila zuri katika kila Waislamu, tulifanyie kazi, tuishi katika maisha hayo, kwa sababu dunia hii hatujateuliwa sisi kuingiza watu motoni na kutoa watu motoni, wala si kazi yetu. Kazi yetu ni kumtumikia Mwenyezi Mungu, kazi yetu ni maadili, kuwa watu wema, mdogo amheshimu mkubwa. Na Mtume amesema si katika sisi mdogo asiyemheshimu mkubwa na mkubwa asiyemwonea huruma mdogo. Haya ni maneno ya Mtume. Leo pakitajwa Mtume namna mnavyoitikia kumswalia, ndivyo wafuasi wa Ahlul Bait walivyokuwa. Kwa hivyo jitihada za kuzuia kumsalia Mtume haziwezi kufanikiwa kutokana na mapenzi tuliokuwa nayo kwa Bwana Mtume. Namalizia kama alivyosema mzee wetu kwamba Tanzania ni nchi yetu, tumemaliza uchaguzi, mashaallah, tunahimiza amani, na amani inaanza kwenye nafsi kabla haijatoka nje. Kuheshimiana, tusibaguane kwa sababu za kidini, kwa sababu za kimadhhabi. Na kama pakichafuka, hakuna shughuli za kiuchumi zitakazofanyika, hakuna shughuli za kiibada zitakazofanyika, watu hawawezi kukutana, kuonana. Na Uislamu ni dini ya amani, ndio kaitwa Uislamu, al-Islam. Na Mwenyezi Mungu katika majina yake ni amani. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yarji'u salam. Yeye ni amani, kwake inatoka amani na kwake inarudi amani. Tuwe katika wale watu waliosifiwa ndani ya Qur'an, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Amekutukana mtu, amekosea adabu, unamwambia amani, amani, kwa sababu kutukana ni ujahili, si ustaarabu. Na mimbari yetu ya Kiislamu isiwe ni ile mimbari Muislamu akisimama akatukana wengine, mnapiga takbiri na kushangilia, mnamtia wazimu yule aliyosimama aendelee kutukana. Tufikie mahala tukemee. Kwani sisi tunataka nini hapa duniani zaidi ya kuchuma katika amal haraka haraka, tukiondoka huko tunapokwenda tuwe na hazina ya kutosha? Ndio hilo tunalotaka. Kwa hivyo haya maisha ya sampuli hiyo yatatusaidia sana sisi kuishi kwa amani katika nafsi zetu, lakini tutakuwa kiimani zaidi, tutaishi kimtume zaidi. Mtume tunafahamu visa vyake vingi, kakerwa na Yahudi, anatupa takataka katika nyumba yake, lakini akaenda kumtembelea. Kwa amali zake na akhlaki zake yule akaingia katika Uislamu. Mtume kaishi Madina na ahlul kitabi, katika sheria ya Kiislamu wanaitwa ahlul dhimma, kakaa nao vizuri. Kwa nini wewe ukorofishe wasiokuwa Waislamu? Kaa nao vizuri. Tunatofautiana kweli, sisi hatuamini akida yao, lakini sisi tuko nao, tunaishi nao. Baadhi ya Waislamu familia zao nusu Waislamu nusu si Waislamu. Kwa hiyo mimi namaliza kwa kusema niko na wenzangu mashehe hapa wamekuja, lakini namshukuru sana mzee wetu. Nilikuja juzi kumsalimia, akanialika nije hapa, nikasema sitoacha kuja kwa heshima yake.
Tumsalie Mtume.
Tumuombee Mwenyezi Mungu ampe umri wenye afya, na baada ya umri mrefu insha Allah, ikiwa Mungu atamchukua, basi atupe warithi wazuri watakaosimamia haya aliyoanzisha. Kina somo wangu hapa nani, Abdulrazak na wengine, inshallah Mungu awafanye waweze kusimamia haya mambo kesho na kesho kutwa, ili jambo hili liloasisiwa vizuri liwe ni jambo la kudumu na kudumu na kuendelea. Kwa hiyo tumuombee sana Mungu ampe afya na umri, kama ambavyo ni wajibu wetu tunavyoamini sisi kuwaombea dua wazee wetu wote waliotangulia. Mwenyezi Mungu awasamehe, lakini huko walipokuwa, kwa sababu katika maana ya mtoto mwema kuwaombea wazazi wake baada ya kuondoka, sisi ni watoto wa wale wazee waumini ambao tuna undugu wa kiimani waliotangulia. Tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika Uislamu kadri utakavyofanya wewe ndio namna hiyo hiyo utafanyiwa, kadri utakavyowaombea dua. Na katika mambo tunaokubaliana sana ni kufanya ziara, ni kwenda katika makaburi ya watu watukufu kuwaombea dua. Hili jambo tulihuishe kwa nguvu sana, ni jambo lina baraka, mbali na kuwa linatukumbusha sisi mauti, ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo ningependa kumalizia kwa kusema namshukuru sana Sheikh Salim kwanza kwa kutukaribisha katika nafasi hii, lakini vile vile kwa kufanya jambo kubwa kama hili, na wale wote waliokuja kutoka maeneo mbalimbali, Mwenyezi Mungu awalipe kwa kila hatua waliopiga kufikia katika eneo hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitie baraka zaidi sehemu hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanye waumini Waislamu wote kwa ujumla wawe ni kitu kimoja, tusibaguane kwa sababu ya madhhab, tusitukanane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutie imani, lakini kubwa zaidi atupe amani katika nafsi zetu kabla ya amani ya nje katika jamii, ili tuishi kwa upendo, kwa kuelewana, kwa kuridhiana. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.